Kuna Baba Levo, mtaalam fundi manyumba mwenyewe, mmoja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi endorsement zimekuwa nyingi. Ene, nataka kusikia take yako baada ya kuona ile video clip ikisambaa ikimuonyesha mshikaji wako Mwijaku Mkigoma mwenzako baada ya kupigwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza hajapigiwa.
Amesema kwamba yeye sasa hivi na wewe Aristote sio level yake.
Mimi kwanza paka tangu zamani mimi sio level yake, mimi niko level ya juu sana. Yeye hata apigiwe simu labda na malaika bado atakuwa yuko chini yangu, au sio bwana? Cha kwanza, kwanza hakupigiwa simu yeye, ijulikane hivyo. Simu ilipigwa kwa ajili ya rais anaongea na watu wengine, lakini akamuona na yeye yuko pale akamjumuisha. Sio mbaya, au sio bwana? Tunampongeza kwenye hilo, lakini sio aone kama eti ndio sasa ameteuliwa kuwa speaker.
Rais kwa nini alisema sio level yenu?
Sasa hata mimi serikali inanitambua, au sio bwana, kwa sababu nafanya kazi, nikipata riziki unachokipata serikali inaona kijana anajituma, anapata riziki zake, simkabi mtu, napata riziki zangu, maisha yangu yanaenda.
Anasema yeye serikali inamtambua.
So that is good. Yeah.
Sawa, juzi kati ulitoa kauli moja, lakini pia kilikota kipande kikienda viral sana kwamba wewe Wasafi pale sio mpunga mwingi sana ambao unaupata tofauti na jinsi ambavyo unapiga deal zako hizi. Tuambie kuhusiana na hili, ni kwamba pale Wasafi hakulipi mpunga mrefu kihivyo ndio maana unapiga deals kama hizo kwenye casino na vitu kama hivyo?
Mi nadhani Wasafi inalipa vizuri kuliko radio zingine au TV zingine, mimi ninavyofikiria kwa upande wangu, lakini kazi zinatofautiana. Hata Diamond alitaka kunisajili mimi kwenye Wasafi Bet, angenilipa mshahara mkubwa kuliko ambao ananilipa mimi sasa hivi Wasafi, kwa sababu hii ni kazi nyingine tofauti. Umeona bana, inahusisha sanaa zangu, inahusisha muziki yangu, inahusisha sura yangu na kila kitu. So that is, sa watu wakikata vipande kama vile, lengo ni kutaka kunigombanisha na Diamond na vitu kama hivyo. Ndio target kubwa ya watu kwa sasa hivi. Watu target nyingine hawana. Target yao kubwa ni kuhakikisha Baba Levo na Diamond wanakorofishana. Umeona bana? Yes.
Kutokana na kauli zako ambazo huwa mara nyingi unaongea, labda zinatokea labda clip zimeenda viral, Diamond alisha kumind hata siku moja?
Hajawahi kunimind kwa sababu anajua mimi naongea kwa kutumia akili. Anajua naongea wapi, naongea kitu gani, sehemu gani. Anajua mimi najua how to do with the media. Yeye kanifundisha namna kuongea vitu vyote hivi ninavyoviongea. So hamna shida yoyote.
Na hii kauli ambayo pia ameisema kwamba ile nafasi ambayo uko nayo pale Wasafi ilikuwa nafasi yake yeye Mwijaku, na mara nyingi aliwahi kupigiwa simu akawa anaikataa. Hii kauli unaizungumzaje?
Mwijaku kuajiliwa kama presenter na kila kitu, hiyo Wasafi hawakosei, kwa sababu Wasafi wenyewe kikawaida kabisa wanapaswa kuwa na watangazaji tofauti tofauti. Lakini yeye kusema kwamba aliajiriwa ili anitoe mimi, mimi siamini kama kuna bosi anaweza kuwa mjinga kiasi hicho akampa nafasi Mwijaku eti kwamba ndio mtoe Baba Levo. Hayupo huyo bosi Wasafi, au sio bwana? Mwijaku ni yeye anajipampanika na kujiweka kama alitaka itakiwa iwe hivyo, lakini ukweli ni kwamba mimi niko Wasafi na kama nitaondolewa Wasafi is not big deal, kwa sababu maisha yataendelea. Wapo watu ambao walikuwa Wasafi wametoka Wasafi na maisha yanaendelea, so it's not big deal kabisa. Yani isionekane kama ndio sehemu ya kunikomesha, hapana. Lakini mimi naamini nafanya kazi nzuri na kazi yangu itanibeba kwa namna ambavyo na perform ndani ya Wasafi. Yes.
Nataka kuhusiana na comment yako kuhusiana na video ya Alikiba imetoka leo. Utu ni ngoma ambayo pia ni kali, lakini pia kwa upande wa video, kama msanii mwenzako, msanii ambaye pia umetoka naye sehemu moja Kigoma, comment yako ikoje kuhusiana na ngoma yake?
Na video ni nzuri na kamshirikisha, amemweka kwenye video binti ambaye nampenda sana, Nana Dolls, ni mshikaji wangu, so video ni nzuri kusema kweli. Lakini mimi nasubiria video ya ngoma ambayo naamini ndiyo imebeba album, inaitwa Niteke.
Ngoma gani?
Ndio naisubiria hiyo video. So bana, pale ndio ambapo album itafufuka upya.
Kwa upande wako unasema Utu sio ngoma kali, sio?
Utu ni ngoma kali, lakini kwenye album kunakuwa na ngoma zinatofautiana nguvu. Mimi naamini Niteke ni ngoma kali kuliko Utu. Yes. Yeah.
Sawa, na tumalizie na ile hapa la mwisho. By the way, tumeona mshikaji wako Aristote yuko Arusha, alienda Arusha, alienda Moshi, akawa anakula bata kubwa sana na Irene Uwoya. Watu wakaanza kumwataki kwamba Aristote ametelekeza familia, anaenda kupiga piga makelele kule na nini na nini. Jinsi ambavyo anafanya Aristote kama baba, we ni baba wa familia, najua na wewe familia yako inakuangalia, jamii yako inakuangalia. Jinsi ambavyo anafanya Aristote ile anapiga piga kelele, anamjaza vitu vingi Irene Uwoya. Watu kama wana mind zile, watu hawapendi.
Watu hawapendi kuona mtu anapata hela.
Watu wanachukia wakiona unafanya kitu ambacho kinakusaidia unapata riski. Wananuna kwa sababu unaweza kukuta wao hizo hela hawana. Irene Uwoya ni tajiri, ana mahela na ni mahela ya bure. Aristote yuko katika mfumo wa kutaka kuchota hizo hela. Yuko right 100%. Kwa sababu mke wa Aristote akae nyumbani atulie, baba akatafute hela alete nyumbani, maisha mengine yaendelee. Au sababu that enough. Angekuwa labda anaonekana labda anampiga labda makisi manini hapo sawa, lakini wanapiga anampiga tu anampambia, sasa hiyo inakosa gani? Au sababu watu ni chuki tu ambazo hazina msingi wowote, wamwache Aristote.
Watu wanasema kwamba Irene Uwoya hana mshauri mzuri kwenye swala la pesa.
Kwenye nini?
Hizo pesa labda angetengeneza mazingira familia yake, watoto wake.
Wewe unajuaje kama hajatengeneza hayo mazingira? Irene Uwoya. Unaweza kukuta ashatengeneza mazingira. Unajua mtu anaweza akamuonga mtu gari ukasema ah, nampaje gari? Kwa kumbe ana magari mengi, yani hiyo ametoa kama kidole cha mwisho.
Kwa jinsi ambavyo tunajua wasanii watu wa kushow off, tungeona leo Irene Uwoya ana nyumba na kiwanja, hatujawahi kuona hata mara moja.
Kama ni mtu wa kushow off, kuna siku atawashorea off hiyo. Mtaona off yake. Mimi naamini Irene Uwoya kuna kitu anafanya, so that is yes.
Unahisi ni sahihi pia anayofanya Irene Uwoya?
Yaani anakula bata, maisha ni haya, anaweza kufa kesho kutwa. Kufa kesho kesho kutwa, acha ale kuku enjoy. That enough.
Tulizungumzia kuhusiana na namna ambavyo pia mshikaji wako Peter Msechu umempa dili, anapiga live band hapa. Yes. Tuambie kuhusiana na jinsi ambavyo ulivyomvuta mshikaji wako Peter Msechu.
Nimepewa kazi ya kualika wasanii loko na kila kitu, nikampa nafasi Peter Msechu aweze kuja hapa kuperform kwa lengo la kuweza kutoa burudani, na akifanya vizuri atapata deal ya kuwa na perform hapa kila weekend kuburudisha wateja wake kwenye kasino hii. Kwa hiyo itakuwa ni deal ya maisha yake yote. Umeona bana? So ndio kazi tunapeana vijana, tunasaidiana katika namna hiyo, na moja au mbili, yes.
Unahisi deals ambazo unampa Msechu zitamtoa kama ambavyo sasa hivi wewe upo?
Zitamsaidia kwa sababu unajua ni mtu ana tumbo kubwa na njaa ikiingia humu pressure itaingia atakufa. So unajaribu kumpa riziki kidogo aweze kupata deal kwa sababu yeye unajua mara nyingi amezoea kufanya kazi za mambo ya serikali. Sasa unakuta kuna muda serikali na mambo yake iko serious zaidi. Haitaki miziki. Serikali unakuta serikali haitaki miziki, iko serious kwenye mambo mengine ya kujenga madaraja na nini. Huwezi kuimba kwenye madaraja. So that is yeah.
Ni mkataba wa miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
Yes.
Baba Levo, tupo kwenye casino, of course ni casino mpya, I think kama ni usiku ya uzinduzi. So far tuambie kuhusiana na casino hii.
Kwanza kabisa hii kasino inaitwa Africa Princess Casino. Ni kasino mpya na iko katika level za kimataifa kabisa. Namna ambavyo wameitengeneza na namna ambavyo itahudumia Watanzania ni international bana. So kwa upande wangu mimi naona nimepata deal la kasino ambayo ina hadhi ya mimi kuweza kuendelea kuisemea na kuyasema yaliyo mazuri ndani ya kasino hii hapa.
Utofauti wa kasino hii ambayo pia tunaizindua leo na kasino zingine ambazo pia maybe najua una deal sana mambo ya kasino, umeenda kwenye kasino nyingi tofauti. Tuambie kuhusiana na utofauti wa kasino hii.
Kwanza ni namna ilivyotengenezwa. Imetengenezwa katika upana wa kuwapa wateja hewa kama za Marekani au ukienda sehemu moja China, sehemu moja ijitenga inaitwa Macau. Au sio bana? Ni kasino ambayo ina nafasi space kubwa, lakini pia ina mashine za kisasa zaidi. Lakini ukiangalia pia meza zake, viti vyake, umeona ni laser, yani ukikaa una enjoy, unacheza huku una enjoy, unapata hela, na imetengenezwa katika material ambayo ni kama kasino za nje, tofauti na kasino zingine unakuta vitu anatengeneza tu Mwananyamala, viti anaingiza ndani ya kasino.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.